Tulisema ya kwamba moyo ni sehemu ambapo mawazo na fikra za binadamu zinakaa. Haleluya. Nakaa moyoni mwako. Haleluya. Na tukaona ya kwamba neno la Mungu lilituhimiza ya kwamba hiyo mioyo yetu basi kama inakaa maneno na fikra, neno likatuhimiza ya kwamba tukaweze kuchunga sana mioyo yetu. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana katika moyo wako ndipo chemchemi za uzima zinatoka. Haleluya. Kwa hivyo tunatakikaniwa kulinda mioyo yetu. Haleluya. Linda moyo wako kabisa kabisa, kama vile ambavyo wengi hulinda mali zao, wengi hulinda chochote kile ambacho kinaitanishwa na wao, hujitoa na kuhakikisha kwamba kimelindwa. Hivyo Bwana anatuhimiza ya kwamba tukalinde mioyo yetu kuliko hayo yote ambayo tunayalinda. Haleluya. Na mchana wa leo ningependa tukaweza kuendelea, na nataka niongee kuhusu moyo, lakini kwa kichwa ambacho kinaitwa chunga midomo sukari. Unaweza kurejelea kama umesikia. Chunga midomo sukari. Chunga midomo sukari. Haleluya. Ili tukaweze kulinda vizuri mioyo yetu, itabidi tulinde, tukachunge midomo ambayo sukari ina sukari. Midomo ina sukari ni tutajua, usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Yeremia mlango wa 9, tasoma mstari wa 8. Ama tuanzie mstari wa 7 alafu na huo wa 8. Kama tumepata tutasoma. Nasema hivi mstari wa 7. Basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi nitende nini kwa ajili ya binti ya watu wangu? Mstari wa 8, ulimi wao ni mishale ufishao, husema maneno ya hadaa, mdomo ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humwotea. Turejelee mstari wa 8. Ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humwotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba katika ulimi wa mtu atazungumza na mwenzake maneno ya hadaa, ama akaongea maneno ya amani, lakini hayo ni maneno ambayo yameongewa ama yametamkwa katika kinywa. Lakini neno limesemaje? Lakini moyoni amepanga kuotea. Lakini moyoni mwake humwotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inabidi ya kwamba nikaweze kujijua ya kwamba moyo wangu unatakikaniwa kuwa na nini. Maanake yale ambayo watu wanaongea pengine si yale ambayo wanamaanisha katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuona mtu akakwambia kwamba Unaendelea vizuri, unaendelea vizuri, Mungu akubariki. Kumbe hamaanishi hivyo. Mdomo wake umesema ya kwamba unaendelea vizuri na Mungu akubariki. Unaendeleaje? Unaendelea vizuri. Akakuweka maneno ukadhani ni maneno mazuri ambayo yametoka moyoni, kumbe yametoka hapa kwa mdomo. Lakini moyoni neno limesema ya kwamba amepanga kukuotea. Ushawahi kuona mtu ameotea mtu? Yaani anasubiri uzubae kidogo akakufanye mengine. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye ameotea. Ama hata katika wachezaji wa mpira. Unaona kwamba mpira umechezwa, mpira umechezwa na mwingine amejiweka tu karibu na goli la wenyewe, ya kwamba mpira urushwe na akaende mara moja akaweza kufunga. Bwana asifiwe sana. Hata kama atafunga, ataambiwa ya kwamba ameotea. Kwa sababu gani? Hajacheza vizuri. Angeanza kuwa na boli huku kwenda nalo mpaka akafunga, ingeambiwa ni yenyewe. Lakini ameotea, amefanya ambavyo sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo neno linasema hapa ya kwamba tukaweza kuchunga, haleluya, midomo. Maanake mtu atakwambia maneno mazuri, mtu atakwambia ya kwamba mpendwa, siku hizi Mungu anaona ya kwamba anakuinua na anakusubiri, anakutime. Bwana asifiwe sana. Wacha niseme hivi kabla hatujaendelea. Kuna siku nyingine kuna watu kadhaa walialikwa wakaweza kwenda kwa interview. Walikuwa kama watu 6 na kijana mmoja kwa rehema za Mungu, imagine hata hakusoma vile, lakini kwa kibali cha Mungu akachukuliwa, akaambiwa wewe ndio unafaa. Bwana asifiwe sana. Na akaingia kwa kazi. Sasa hakujua ya kwamba ni Mungu ndio amemtetea kufikia hapo amefika. Haleluya. Akadhani wale wenzake watano wanamfurahia. Maana yake walisema kwamba tunakushukuru kiongozi, unatuongoza vizuri. Tangia uanze uongozi kwa kampuni hii tumeona Mungu anatusaidia. Kumbe vile ambavyo wanaongea sivyo ambavyo wanamaanisha katika mioyo. Bwana asifiwe sana. Na huyu mpendwa bila kujua ya kwamba wamempangia, akasema wajua nini? Mimi hata nami nashukuru Mungu sana. Wajua mimi hata hii kazi sijaisomea vile. Sijaisomea vile. Hata makaratasi yangu haijafikia hapo. Mmoja akasema, basi nishampata. Haleluya. Walipotoka hapo akaenda kwa boss. Akamwambia boss, nilikuwa na neno kuhusiana na kampuni yetu na ni neno zuri, tafadhali boss, itabidi ukaweza kunisikiza. Na akawa attentive sana, akasema ni nini hii? Itabidi nisikize kweli. Akamwambia, unaona kiongozi wetu, sijui ilifanyikaje, lakini hastahili. Na kama huamini, itisha makaratasi yake. Akasema kwani nilifanya makosa? Akasema anyway ni sawa, tuache. Ikabidi amuite na aitishe makaratasi. Kuangalia makaratasi ile ambayo inaongelewa na huyu mpendwa ni kweli, makaratasi yake hayakustahili. Na akashindwa ni nini hii ambayo nilisema ya kwamba huyu atakuwa kiongozi wa kampuni hii. Haleluya. Ndugu huyu hakujua ya kwamba maneno mazuri yale ambayo walikuwa anayapokea kutoka kwa wafanyikazi wenzake, alidhani ni maneno mazuri ya kumuinua. Kumbe hayakuwa yanatoka katika mioyo. Mpendwa, ili ukaweza kuendelea, mpendwa, ili ukaweza kuwa na ushindi maishani mwako, tunza na chunga midomo sukari. Haleluya. Kwa sababu itaongea sukari, lakini mioyoni huwezi kuona. Haleluya. Wewe utasikia kile ambacho kimeongelewa, lakini hautaona moyo unasema nini, kwa sababu moyo pia nao husema. Haleluya. Juzi nikawaambia ya kwamba laiti Mungu angefanya mpango wa sisi wanadamu kujua kile ambacho mwanadamu mwenzake anawaza, tungeona maajabu. Haleluya. Tungeona sinema kila wakati.
Kwa sababu utaona wawili wanatembea pamoja, kumbe huyu mwingine hata kama watakuwa wanaongea maneno ya sawa, ni kweli kule kulikuwa hivi, kweli yule mpendwa anaendelea vizuri, kule ni hivi ni na hivi, na kumbe anamuwazia hata maovu, anasema hili lingeanguka mimi nikawa katika hicho kiti, hili lingefanyika hivi. Na mnaongea tu vizuri, kweli, kampuni yetu inaendelea vizuri, Bwana ametusaidia, Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, inabidi ukaweza kuangalia moyo wako na ukaweze kutunza kulingana na kila chochote ambacho kinaingia katika moyo wako. Pia nikasema ya kwamba mioyo inaingia mambo mengi, inabidi wewe ukaweze kuchagua ni lipi la kuacha na ni lipi la kutoa. Haleluya! Kwa sababu katika moyo, upende usipende, mengi yatakuja. Haleluya! Na huyo jirani wako, huyo ambaye umeketi tu naye hapo, imagine hajui vile unafikiria. Imagine. Yeah. Unataka kuconfirm? Hebu muulize ninafikiria nini mimi. Haleluya. Wengine wako hapa lakini wanapika chapati. Wengine wako hapa lakini wanatoa nguo kwa kamba. Maana anasema kwamba nimekuja ibada haraka, sijui nguo zangu ziko salama. Na yuko hapa na anatoa kamba. Anatoa nguo katika kamba yake. Bwana asifiwe sana. Na pastor akisema sema amen, amen. Lakini ametoa ile rinda yake kwa kamba. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna kitu kizuri ambacho ninakipenda na Yesu. Yesu anasikia yale ambayo tunayaongea, hata yale ambayo tunayawaza anayajua. Akasema hivi, Daudi anasema hivi katika Zaburi 139. Anasema, anaongea, anamwambia Mungu ya kwamba hakuna lililofichika mbele zako. Unanijua, wajua kuketi kwangu, wajua kulala kwangu, wajua kuondoka kwangu, unajua hata lililo katika moyo wangu. Halafu anamaliza na kusema mstari wa 12, anasema ya kwamba giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Haleluya. Mwanadamu itabidi kuwe na mwangaza ndio akaone. Haleluya. Lakini Mungu kuwe na giza, kuwe na mwanga, yeye anaona. Haleluya. Hata moyo wako anaona yale ambayo unayawaza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Hebu tufungue katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 26. Nikakuonyeshe kitu kingine. Hallelujah Jesus. Matthew 26. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 47. Nataka tupate sote tukasome kwa pamoja, itakuwa vizuri. Amen. Nafikiri tumepata sote. Tuanzie mstari ule wa 47, unasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona Judas alokuwa mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja wakawa wako katika Meza ya Bwana, na Yesu akawaambia ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Na hilo neno likawangusa wote. Kila mmoja akajiuliza akasema ya kwamba ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Na Yuda anajua ya kwamba ni yeye ndio ambaye atamsaliti Yesu, lakini hilo ameliweka moyoni, hasemi watu waone. Hata yeye anasema ya kwamba ni mimi Bwana, akijionyesha ya kwamba hana mawazo maovu. Bwana asifiwe sana. Na hapa ambapo tumesoma nasema ya kwamba Yuda alikuwa amejikusanya na watu kutoka kwa makuhani na wazee, maana alikuwa atamsaliti Yesu. Akawaambia ya kwamba yule ambaye nitambusu huyo ndiye mkamateni. Mimi ninamuelewa, nimekuwa naye kwa huduma yake, ninaelewa mambo yake. Nyinyi hamuelewi, lakini mimi nimekaa naye ninamuelewa. Kwa hivyo yule ambaye nitaenda mbele zake na kumbusu, huyo ndiye Yesu, mushughulikieni mara moja. Bwana asifiwe sana. Na neno linasema ya kwamba Yuda akatoka nao, wamebeba mapanga na marungu, wakamfuata Yesu, wakaenda mpaka wakawa wako karibu, na akajitoa akaenda mbele. Alipofika akambusu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tunasema nini? Chunga midomo sukari. Bwana asifiwe sana. Yaani ilikuwa ni ya kwamba Yuda kwenda kumbusu Yesu ilikuwa ni vizuri, ilikuwa ni salamu. Haleluya. Lakini haikuwa salamu ya uzuri. Haleluya. Katika mdomo wake ulisema nini? Salamu. Bwana asifiwe sana. Lakini moyoni amejipanga na wenzake ya kwamba nitakayembusu ndiye. Mara moja, msipoteze time, mshughulikieni, mkamateni, mwanze kumchangamkia. Moyo wake ulikuwa una maovu, lakini watu hawajui. Lakini hebu tazama hapa, Yesu anamwambia nini wakati anakuja na mbusu? Nasema rafiki. Haleluya. Yesu alikuwa mzuri. Ingekuwa ni wanadamu wa sahihi na angejua kile ambacho anamwazia, angemchangamkia kabla hajafanya chochote. Lakini Yesu akajua moyo wa Yuda, akamwambia rafiki, fanya kile ambacho kimekuleta na haraka sana, usipoteze time, maanake ninajua ya kwamba umekuja kunisaliti. Fanya haraka rafiki. Bwana asifiwe sana. Alijua moyo wa Yuda. Nami nataka nikwambie hivi mpendwa, mchana wa leo, ya kwamba Bwana anajua mioyo yetu na anatuagiza ya kwamba tukaweze kuchunga na kulinda sana mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Kama mpendwa hautalinda moyo wako, makubwa yataingia moyoni mwako. Nikamwambia juzi ya kwamba saa ingine unaweza kuona mtu anatembea tu hivi mwepesi kabisa, lakini kile ambacho amebeba ni kizito, ni kizito mno kuliko gunia la viazi. Bwana asifiwe sana. Kingepimwa na hizi ratili, kisingetulia, kingeinama mara moja na hata maybe kuvunja hiyo ratili. Kwa sababu gani? Kilo zake ni nzito mno, lakini kinabebwa na moyo. Moyo nao ni kazi. Moyo unabeba. Hatuoni mtu anatembea hivi kwa sababu ya yale ambayo ameyabeba katika moyo. Tunaona tu anatembea hivi vizuri, lakini yale ambayo ameyabeba, saa ingine anasema kwamba oh, oh, na hatumuoni ya kwamba amebeba mzigo. Ni nini hicho ambacho kinamsababisha aseme oh, oh? Ni yale ambayo ameyabeba na moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu wako anaona mpaka moyoni mwako. Chunga yale ambayo unayaweka katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chunga mpendwa, muhitaji Mungu ya kwamba akakusaidie. Mwambie Mungu, chunguza moyo wangu, nichunguze. Huenda pasta hanioni, huenda rafiki yangu hanioni, Lakini mimi mwenyewe ninajijua na ninajielewa. Unaelewa moyo wako mpendwa, unaelewa hata yale ambayo unayawaza sahihi, unaelewa ni nani, I mean, ni mambo gani yale ambayo umeyaweka moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Mungu akupe nafasi ya kuchunguza. Unaposoma neno la Mungu hili ni kioo. Haleluya.
Amen.
Linaongea na moyo wako, linaongea na nafsi yako. Hebu wacha liwe kama ufagio, kutoa kile chochote cha kutolewa. Haleluya. Na ukaache chochote kile cha kuachwa. Daudi akasema kitu kizuri, alielewa moyo unabeba mambo mazito. Akasema ya kwamba badala ya kubeba mambo mengi, lakini mimi ninachagua katika moyo wangu ninaliweka neno lako Mungu, ili nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Daudi alielewa ya kwamba moyo unabeba mambo kibao, mambo mengi. Haleluya.
Amen.
Na kama hautachunguza moyo wako na kuchuja, haleluya, kama hautachuja moyo wako mpendwa, utafikia mahali pabaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushawahi kufikiria ni nini kinafanyisha mtu kuwa wazimu? Ushawahi kufikiria wewe? Mtu alikuwa tu vizuri, alizaliwa vizuri, akakuwa vizuri, lakini all of a sudden unamwona anaokota makaratasi, anaongea peke yake. Siku nyingine nikapokuwa kazini, nikaona mtu anapita anaongea, haiwezekani bwana, haiwezekani bwana, haiwezekani bwana. Nikafikiria anaongea na nani, kumbe yuko peke yake, anasema haiwezekani bwana. Haleluya. Sasa nikaja kujua ya kwamba hakuwa anaongea peke yake, anaongea na mambo na hali ambazo zimo moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Anaongea tena, anarusha mikono kabisa, haiwezekani bwana, haiwezekani bwana, haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, kile ambacho kinamsababisha mtu kuja na kuwa wazimu ni kwamba amerundika katika moyo, amerundika maneno. Haleluya. Haswa yale maovu. Manake ukiweka neno la Mungu linakutuliza vizuri, linakusaidia. Haleluya. Lakini ukiweka masumbufu moyoni mwako, mbone unaelekea pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno tu kamoja, kaneno kamoja hivi, sema hivi, neno moja linaweza kuzaa maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hautachukua neno lile ambalo maybe limesemwa kwako na ukalichukulia tu ni neno hivi, haleluya, linaweza kuzaa mengi. Amen.
Amen.
Na hayo maneno yakakupitisha mpaka yakakuweka katika hali mbaya na katika uovu wa ndui, ukakuingia na ukakujaza. Haleluya. Na tukikuona hivi tunaona mpendwa ambaye ni mzuri, ambaye amejawa, ambaye ana neema ya Mungu, kumbe moyo umebeba. Haleluya. Mpendwa, ninakuangiza mchana wa leo, ninakuambia ya kwamba chunguza moyo wako, muhitaji Mungu ya kwamba akakuchunguze, manake yeye ajuaye. Unaweza kusema kama Daudi alivyosema ya kwamba hamna neno hata ulimini mwangu ambalo haulijui Mungu, hamna neno katika matendo yangu ambayo hauyajui Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo moyo, wapendwa, lazima utaingia maneno, ili upende usipende, moyo wako lazima utabeba. Haleluya. Hata siku nyingine Mungu mwenyewe aliconfess. Ukisoma kitabu ya Genesis chapter 6, Mungu anaconfess, anasema ya kwamba moyoni mwangu mawazo ambayo ninayawaza kwa binadamu ni maovu kila wakati. Kwa sababu gani? Mwanadamu aliumbwa na Mungu ili akaweze kumtumikia Mungu na kumuishia yeye, lakini amefanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Sasa anasema ya kwamba ninagairi, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Kwa nini nimemuumba mwanadamu?
Lakini alireplace hiyo na upendo. Haleluya. Hakuendelea kuweka hayo maneno moyoni mwake Mungu, aliya replace na upendo. Hata akasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee kwa huyo mwanadamu ambaye Mungu alisema ya kwamba kwa nini nimemfanya mwanadamu? Nilimuumba ili akaniabudu, lakini hivi amenikosea, hivi anafanya maovu, hivi anafanya dhambi. Haleluya. Akaweka upendo na akamtuma mwanawe wa pekee kwa huyo mwanadamu. Sasa akafanya mtihani ya kwamba ni yule ambaye atamwamini ndiyo ataokolewa, lakini asiyemwamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Biblia tena Mungu anafanya uchaguzi mzuri. Akasema ya kwamba mwanadamu, wewe mwanadamu ambaye umenikosea, nimemtuma Yesu kwa ajili yako. Na tazama hivi mbele yako ninaweka uzima na mauti, baraka na laana. Halafu anafanya uchaguzi mzuri, anasema ya kwamba lakini chagua uzima, lakini chagua baraka. Mungu ametupenda wapendwa. Haleluya. Kwa hivyo hebu chunguza moyo wako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba usikubali uovu uwe ndani mwako mpaka kutwa. Usiachie dhambi. Bwana asifiwe sana. Na sehemu nyingine nasema ya kwamba usimpe shetani nafasi.
Amen.
Shetani si kwamba eti hatakuja mpendwa. Vile umeokoka basi shetani awe mbali na wewe. Haleluya. Kwanza wale ambao hawajaokoka wale si tisho kwa ibilisi, manake tayari wako zizini mwake. Haleluya. Lakini ana shughuli na wewe, hana amani na wewe, anakutaka wewe na wewe katika zizi lake. Haleluya. Kwa hivyo kuja tu atakuja. Haleluya. Lakini akija na mawazo yake, hebu yang'oe. Amen. Yatupe. Usiache yakae. Yataanzia kwa akili, yashuke mpaka katika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome sehemu nyingine tunapomalizia. Mwambie mwenzako, chunga mdomo sukari. Haleluya. Fungua nami tunapomalizia katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango ule wa 16 mstari ule wa 15. Waamuzi 16 mstari wa 15. Kama tumepata tutasoma. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda tu nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Turudie. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Turudie huo mstari wa 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Delila na Samsoni. Delila anamwambia Samsoni, unawezaje kusema ya kwamba unanipenda na moyo wako hauko pamoja na mimi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie hivi wapendwa, ya kwamba mara nyingi tumemdharau Delila. Hey. Haleluya. Na tukisoma habari hizi mara nyingi tunasema ya kwamba Delila ni mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, alikuwa mwanamke ambaye hana maana, maanake alimuhadaa Samsoni na akamwangusha. Lakini nataka ujue hivi, Delila kuna kitu alichokuwa nacho, alichokielewa ambacho wanawake wengi hawakielewi. Nimesema vizuri? Delila kuna kitu alichokuwa anakielewa ambacho wanawake wengi walikuwa hawakijui. Amesema katika verse 15, anasema ya kwamba wawezaje kuniambia kwamba unanipenda na moyo wako hauko pamoja nami? Bwana asifiwe sana. Inamaanisha yani mwanamume na mwanamke, mwanamke na mwanamume, mume ameoa, mwanamke ameolewa, inamaanisha inatakaniwa kuwa mioyo yao iwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mzee uwe kama wa mama, wa mama uwe kama wa mzee, yani wawe kitu kimoja. Haleluya. Lakini kama moyo wa mama uko kando na moyo wa mzee uko kando, hapo kuna watu wawili. Na neno linasemaje? Ya kwamba walioana si watu wawili, ni mtu mmoja. Kwa hivyo moyo unatakaniwa kuwa mmoja. Nikisema tunaenda north, mke wangu naye anasema ya kwamba tunaenda north. Haleluya. Akisema ya kwamba tunaenda south, nami ninasema ya kwamba tunaenda south. Kwa sababu gani? Mioyo yetu sio miwili, ni mmoja. Haleluya. Ndio yangu ni ndio yake. Amen. Na wapendwa, hii ndio shetani anaipinga sana, hasa kwa wapendwa ama kwa watu ambao wako katika ndoa, ya kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Haleluya. Na tunaona maybe mtu na bibi yake wamekuja kanisani, inua mikono wanafurahia, lakini wakitoka malango yale, hii kila mmoja na mambo yake. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja na shughuli zake. Na hapo shetani anashangilia, anasema yes, kazi yangu inaendelea vizuri, kazi yangu inaendelea yenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amewaweka kando kando nyinyi watu wawili, ambapo si inatakaniwa nyinyi muwe kitu kimoja. Haleluya. Kwa hivyo unakuta ese mzee ameingia kwa nyumba, maybe kuchelewa tu kidogo. Kawaida anakuja saa 2, lakini siku hiyo aje